Tunazidi kusonga mbele na sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ni Kweli Inauma, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 6 tulipoishia. Ilikuwa ni pale ambapo tunahitaji kujua Damian mara baada ya kuondoka hapa kijiweni siku 3 zilizopita. Sote tukijua kwamba alikuwa anaenda kule kwa bosi wake na Damian ili kumshtakia, lakini hakurudi kabisa mpaka leo siku ya 3. Ni kitu gani ambacho kilimtokea huko? Na tunastaajabu kuona kwamba alikuwa anarudi anaendesha gari tena la kifahari. Karibu sana katika sehemu hii. Ni sehemu ya 7, tujue huko Damian alikokuwa ameelekea alikumbwa na mambo gani. Mimi naitwa Felix. Ilivyokuwa ni kwamba Damian alichukua pikipiki ambayo hii ilimpeleka moja kwa moja mpaka nje ya geti kubwa ambalo hili lilikuwa limeshikiliwa na kuta nene na ndefu zilizokuwa na viambatanishi vingi vya ulinzi kama vile kamera, waya wa umeme na zile za miba, lakini pia kulikuwa na misumari ya nondo iliyokuwa imechunguka kweli kweli kiasi cha kunguru kushindwa kabisa hata kutoa juu yake. Ndio hapa kaka, kwa bosi wa maduka ya DS Beauty Point, alizungumza vile dereva bodaboda, na huku alikuwa anatazama tu geti hili la ukuta mkubwa. Mara baada ya kumaliza kufanya malipo kwa dereva huyu pikipiki ambayo alikuwa ameikodi kumleta pale kwa bosi wa Joakim, na bodaboda aliondoka zake, na huku alikuwa anamwacha Damian akiwa anasogea tu lile geti kubwa lililokuwa limetengenezwa kwa mtindo wa kisasa, na huku kichwani mwake alikuwa anajiuliza maswali kwamba ataanza vipi kugonga hodi na vipi kama atakataliwa kabisa kuingia ndani, lakini hata kiruhusiwa kuingia na kuonana na huyu bosi. Je, bosi atamsaidia kweli hiki ambacho amepanga kumweleza? Na itakuwaje asipomsaidia? Maana anaweza kumlinda mfanyakazi wake asiingie kwenye matatizo. Ina maana kwamba yeye ataendelea kuishi kwa kujificha vile vile. Na ataipata vipi pesa yake ambayo ipo kule kwenye chumba ambacho amepanga, chumba ambacho ameenda na kukuta kimefungwa kabisa na wala Latifa ambaye ni Joakim? Yote alikuwa anajiuliza bwana Damian. Mawazo hayo yalisababisha wasiwasi na hofu kubwa kweli kweli, ambayo hii ilipelekea asimame nje ya geti hilo ambalo lilikuwa limeashiria kwamba ndani kule kulikuwa na jumba kubwa kweli kweli la kifahari. Akiwa ameshaingiwa na hofu kubwa kweli kweli ya kukata tamaa, hapo Damian sasa alitumia dakika kama 10 hivi, alikuwa anajiuliza tu kwamba gonge hili geti ama achane nalo. Hivi kweli atawezaje kunisaidia mimi mtu baki tu na kumwacha mfanyakazi wake ambaye anamfanyia kazi? Alikuwa anajiuliza vile Damian, na huko alikuwa anageuka kule ambako alikuwa ametoka na kuanza kutembea kurudi kule ambako alikuwa ametoka. Lakini ile tu anapiga hatua ya tatu, mara kastuka mlango mdogo wa lile geti ulikuwa unafunguliwa. Alipogeuka na kisha kutazama ile geti, ni kweli akaliona geti dogo lilikuwa linafunguliwa, lakini bado hakulijali. Aliendelea tu kutembea kuondoka katika eneo hilo. Kijana, hebu njoo hapa. Ilikuwa ni sauti yake kakamavu kutoka nyuma yake, na sasa Damian aligeuka kwa haraka kweli kweli. Alimuona kijana mmoja hivi mwenye mwili uliojazia kweli kweli. Alikuwa amevalia sare za kampuni moja ya ulinzi ambayo hii inaaminika kweli kweli hapa mjini. Akiwa mwenye hofu kidogo, Damian akarudi pale ambapo alikuwepo yule jamaa. Habari za leo braza, alisalimia vile Damian kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa wasiwasi kweli kweli. Kwa nini umekuja kusimama hapa kwa muda mrefu? Halafu naona ninakuja kufungua mlango ndio unajifanya kwamba unaondoka, aliuliza vile huyu jamaa ambaye ni wazi kabisa kwamba yeye ndiye mlinzi wa hapa kwa bosi lady. Samahani braza, mimi nilikuwa nahitaji kumwona bosi wa DS Beauty Point, alizungumza vile Damian kwa sauti ile ile iliyokuwa na hofu, na ukizingatia hofu yake ya kwanza ilikuwa ni kukataliwa kuingia ndani ya nyumba ile ya bosi lady. Hapo sasa huyu mlinzi akamtazama Damian kuanzia juu mpaka chini. Ukweli kimuonekano wake Damian alikuwa ni kama vijana wengine wa mjini, japo hakuwa ni nadhifu sana, lakini alikuwa amevaa mavazi mazuri kiasi. Kwa sasa umegairi kuonana naye ama? Mbona sasa unaondoka badala ya kuonana naye? Aliuliza vile huyu mlinzi, na huku alikuwa anamkazia macho usoni Damian ambaye huyu alijikuta akiwa anatabasamu kidogo na huku alikuwa anatazama chini. Kusema kweli kaka, nimeogopa tu, Nasikia bosi mwenyewe ni mkali sana, kwa hivyo nimeogopa tu kugonga, alizungumza vile Damian, na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Kwa sasa hukuwa na ahadi naye ama? Unawezaje kuja hapa nyumbani kwake bila ahadi? Aliuliza vile huyu mlinzi akionekana kuanza kubadilika sura na kujawa na hasira hivi. Hapo sasa kwa haraka Damian alikumbuka kwamba yule dereva bodaboda aliambiwa kwamba bosi amesema aje mida hii ya jioni. Ndio aliniambia nije kuonana naye mida hii ya jioni, alizungumza vile Damian. Na hapo sasa huyo mlinzi alimwambia Damian asubirie kidogo, na kisha yeye aliingia ndani ambako alichukua kama dakika 10 hivi nyingine na kisha alitoka. Wewe ndio uliyemtuma mfanyakazi wa dukani kwamba unataka kumuona bosi hapa nyumbani, si ndio? Aliuliza vile huyo mlinzi, na hapo Damian sasa aligundua kwamba bosi lady alishakuwa alikuwa ni tajiri, lakini bosi huyo wa kike ambaye hajawahi kabisa kumuona hapo kabla hakuwa ni mtu wa majivuno kabisa wala dharau. Ndio kaka, ndio ni mimi, aliniambia kwamba nije jioni hapa nyumbani, alijibu vile Damian, na huko moyoni mwake alikuwa anajiwa na matumaini ya kuingia ndani. Okay, basi nifuate, alizungumza vile huyo mlinzi na kisha aliingia ndani ya jumba hilo. Hapo sasa Damian akamfuata ndani huyu mlinzi, na huko alikuwa anawaza shaka lake la pili, je, atasaidiwa shida yake? Lakini bado bwana Damian alikuwa anajipatia moyo konde tu na kuendelea kumfuata huyu mlinzi. Na sasa waliibukia ndani ya eneo hilo kubwa ambalo hili lilikuwa limejaa ufahari mkubwa kweli kweli. Mbele ya jengo kubwa la kifahari lilikuwa ni jengo la kisasa, na huku gari kadhaa za kifahari pia zilikuwa upande wa kushoto wa eneo hilo lililokuwa na vijitofali vidogo vidogo vya simenti, na kulikuwa na bustani nzuri za nyasi fupi, yani koka, pamoja na maua mazuri kweli kweli ya kila aina ambayo haya yalikuwa yamepandwa kwa utaratibu na mpangilio mzuri kweli kweli. Ukiachilia mbali mandhari ile nzuri ya kuvutia ndani humo, lakini pia kulikuwa na magari madogo ya mtoto ambayo haya huwa yanatumia chaji ya umeme, magari ambayo yangetumiwa na mtoto wa umri wa kati ya miaka 2 mpaka 6 hivi, ambapo angeweza kupanda na kuendesha mwenyewe. Haya, nenda kagonge mlango ule pale, alizungumza vile huyo mlinzi akionyesha mlango mkubwa wa jumba hili kubwa la kifahari. Asante sana kaka, alizungumza vile Damian, na kisha kwa mwendo wa taratibu alianza kutembea kufuata mlango ule ambao ile tu anaofikia mlango ulifunguliwa wenyewe. Akatokea msichana mmoja mtu mzima ambaye huyu alikuwa amevalia nguo maalum za kazi. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa ni mfanyakazi wa ndani wa nyumba ile. Karibu ndani kaka, alikaribisha vile huyo mwanamke, na huku alikuwa anapisha pale mlangoni kumpatia nafasi Damian kuingia ndani. Damian sasa alivua viatu vyake vizuri na kisha kuingia ndani ya jumba hilo ambalo ufahari wake wa ndani ulikuwa umebeba gharama kubwa kweli kweli, maana vitu ambavyo vilikuwemo ndani ya sebule hii pana ya jumba hili la kifahari vilikuwa ni vya kuvutia kweli kweli, kiasi kwamba kijana wetu Damian alikosa kabisa ujasiri wa kukalia makochi yale ya kifahari. Alibaki tu amesimama kwa sekunde kadhaa akiwa anadhania kwamba yule mwanamke angemwonyesha sehemu ya kukaa na sio kwenye yale makochi, lakini badala yake alimuona huyo mwanamke alikuwa anaenda kwenye ukumbi mdogo wa chakula, na sio kwamba ulikuwa ni ukumbi mdogo wa chakula ambao wewe unafikiria, ulikuwa ni mdogo kulinganisha na sebule tu. Kulikuwa na meza kubwa ya duara iliyotengenezwa kwa kioo kwa 75%, kwa maana kwamba miguu ndiyo ilikuwa ni ya chuma. Damian akiwa amesimama tu pale pale anashangaa jinsi mle ndani mlivyokuwa mnapendeza kwa mapambo ya vitu mfano wa jumba la mfalme Elvis wa Mbogolendi. Hakika ilikuwa inapendeza kweli kweli. Damian alikuwa pale pale tu amesimama, na huku alikuwa anashangaa jinsi mle ndani mnavyopendeza kwa mapambo ya vitu mfano wa jumba la mfalme Elvis wa Mbogolendi. Hakika ilikuwa inapendeza kweli kweli. Aise, watu wanaishi, alijisemea vile Damian, ambaye sasa alikubali ukweli kwamba hata bosi wake wa zamani aliyemtoa Songea alikuwa hajawahi kabisa kuishi katika jumba ambalo lilikuwa limejaa ufahari kama hili. Wakati Damian akiwa anawaza hayo yote, alimtazama huyo mwanamke kule kwenye meza ya chakula. Alimuona yule mwanamke alikuwa anapanga sahani mezani. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anaandaa chakula muda ule. Ndipo sasa Damian alipotoa simu yake mfukoni kwa lengo la kutazama muda, lakini alipoibofya aligundua kwamba simu yake ilikuwa imezima. Alijaribu kuiwasha nayo ilikataa kabisa kuwaka, ikionyesha kwamba ilikuwa imezima chaji. Dada, chakula tayari? Ilisikika sauti ya mtoto mdogo wa kiume ikitokea upande wa kulia katika sebule ile. Hapo sasa Damian akairudisha simu yake mfukoni, na wakati ule akiwa anainua uso wake kutazama upande wa kulia wa sebule ile ambako kulikuwa na korido ambayo hii ilikuwa imepotelea ndani hivi, ilikuwa inamaanisha kwamba ndio upande wa vyumbani, vyumba vya kulala.
Na pia ni sehemu nyingine muhimu za nyumba ile ambako huko sasa aliweza kumwona mtoto wa kiume wakati ya miaka 5 mpaka 7. Alikuwa anaibukia kutokea koridoni na huku alikuwa amevaa nguo za kulalia, kwa maana kwamba alikuwa amevaa pajama ambalo hili lilikuwa limemkaa vizuri kabisa mtoto huyu mwenye muonekano mzuri. Ulikuwa unamtambulisha kabisa kwamba alikuwa ni mtoto kutoka kwenye familia bora ya kifahari na alikuwa amejazwa upendo mwingi kutoka kwa wazazi wake. Chakula tayari Arvin, sawa? Msubirie mama mle pamoja, alizungumza pale huyu dada mfanyakazi kwa sauti ya upendo iliyojaa ucheshi kwa mtoto huyu wa bosi wake, lakini sauti nyingine ikadakia pale pale. Mimi nazungumza kwanza na mgeni, mwache aanze kula kalale, kesho shule, si unajua. Ilikuwa ni sauti tamu ya kike kutoka upande ule ule wa kulia kwenye korido, sauti ambayo ilimshtua kweli kweli Damiani, maana alikuwa anaifananisha na sauti ambayo inawezekana alishawahi kuisikia miaka mingi iliyopita, lakini bado alikuwa hakumbuki kabisa aliwahi kuisikia wapi. Hapo sasa Damiani alipeleka tena macho yake upande ule ule wa kulia alikokuwa ametokea yule mtoto wa kiume, ambako sasa aliweza kumwona mwanamke mmoja mrembo zaidi ya urembo wenyewe, yani alikuwa ni mzuri wa sura pamoja na mwili, ambaye licha ya kuvalia gauni pana na refu, lakini bado angeweza kuona umbo lake zuri la kupendeza na uso wake ambao licha kukosa tabasamu muda ule, lakini bado ulikuwa unaonekana kwamba ulikuwa ni mzuri kweli kweli na wa kupendeza. Japo hakuwa amejiweka kibodozi chochote usoni mwake, lakini bado alikuwa ni mzuri kweli kweli kama mke wa Felix Mwenda tu. Dada, mbona mgeni amesimama muda wote na maana kwamba hujamkaribisha kukaa? Alizungumza vile huyu mwanamke ambaye alikuwa anatembea kwa mwendo fulani wa kupendeza. Ungejua kwamba yupo kwenye jukwaa la wale mbwende hivi, lakini kumbe alikuwa nyumbani kwake pale. Na huko muda ule sasa Damiani alikuwa ametoa macho yake kwa mshangao wa ajabu kweli kweli, bila kuamini kile ambacho alikuwa anakiona mbele ya macho yake. Sio uzuri tu wa mwanamke yule mwenye mtoto mmoja wala mwili wake wa kuvutia, lakini alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anamjua kabisa huyo mwanamke alikuwa ni nani. Karibu sana kaka, alizungumza vile huyo mwanamke, na alikuwa anainua uso wake kumtazama Damiani, na hapo ndipo aliposita ghafla na kumtazama Damiani kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Damiani, ilikuwa ni sauti ya chini mfano wa sauti ya kunong'ona iliyojaa mshangao kutoka kwa huyu mwanamke mrembo wa warembo, na huku wawili wale walikuwa wanatazamana kwa mshangao tu, na huku Damiani sasa alikuwa anajiuliza maswali kwamba hiki ambacho alikuwa anakiona mbele yake ilikuwa ni kweli ama alikuwa ndotoni anaota akiwa kijijini Ninga kule Njombe kwake na Felix Mwenda, na kwamba huyo mbele yake alikuwa ni Shifati ambaye anamjua yeye ama alikuwa ni mwingine. Maana licha kwamba mwanamke huyu alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na familia yake kwa sasa hivi, lakini pia alikuwa ni msaada tosha kabisa katika kutatua matatizo yake na Joakim. Wakati Damiani anaendelea tu kuanza hayo yote, na huku wote wawili wakiwa wanatazama tu kama picha, kwa maana kwamba hakuna hata mmoja aliyokuwa anatikisika mahali pale. Mara sasa Damiani alimuona Shifati alikuwa anachomoka mbio na kumfuata pale ambapo alikuwepo, na kisha alimkumbatia kwa nguvu kweli kweli. Jamani Damiani, umefika lini Dar es Salaam? Na umepajuaje hapa kwangu Damiani? Umejua lini kama mimi naishi hapa Damiani? Mbona hukujitokeza muda mrefu? Alikuwa anauliza vile maswali Shifati kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa furaha isiyokuwa na kifani kwake, na huko machozi alikuwa anamlenga machoni mwake Shifati, na huko alikuwa bado tu amekumbatiana na Damiani ambaye huyu alikuwa anahisi kama vile alikuwa anamchafua tu mwanadada huyu wa watu mrembo wa kuvutia, ambaye sasa alikuwa amezidi kuwa mrembo maradufu tofauti na wakati ule wakiwa shuleni huko na ndugutu kule Songea. Dada wa kazi sasa pamoja na mtoto Arvin walikuwa wametoa macho kwa mshangao tu mkubwa. Walikuwa na watazama tu hawa wawili ambao bado walikuwa wamekumbatiana tu muda wote. Siamini kabisa kama nimekuona tena Shifati. Siamini, alizungumza vile Damiani kwa sauti ya chini vile vile, lakini ambayo ilionyesha wazi kabisa kwamba alichokuwa anazungumza kilikuwa kinatoka kwenye moyo wake kabisa. Niko mbele yako kwa sasa Damiani. Nashukuru sana umekuja kwangu. Tafadhali sana usiniambie kwamba umeoa. Mwenzako nilikuwa nakungoja wewe tu siku zote hizi Damiani. Alikuwa anazungumza vile Shifati na kumshangaza kidogo Damiani. Amesubiri vipi wakati tayari ameshaolewa na halafu na mtoto? Alikuwa anawaza vile Damiani akiwa bado tu amekumbatiana na Shifati. Walidumu kwa dakika kadhaa katika kumbatio hilo kabla Shifati hajamwachia Damiani na kumshika mkono. Dada, hakikisha Arvin anakula vizuri na kulala mapema, alizungumza vile Shifati na alikuwa anamuongoza Damiani kuelekea upande wa vyumbani. Sawa dada, alizungumza vile dada wa kazi. Sidhani kama jibu hilo Shifati aliweza kulisikia vizuri, Maana tayari alikuwa anatembea kwa haraka kwenye korido kuelekea upande ule wa vyumbani ambako huko sasa kulikuwa na vyumba kadhaa, na wao moja kwa moja wakaelekea kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa kimejitenga kabisa na vyumba vingine. Na walipoingia ndani ya chumba hicho kikubwa na kizuri ambacho kilipambwa na vitu vingi vizuri vya thamani pamoja na kitanda kikubwa kilichopambwa vizuri sana, walikaa tu kwenye chumba hicho. Ukweli Damiani alinyimwa nafasi ya kushangaa mle ndani kabisa ya chumba hicho, maana mara tu baada ya kuingia mle ndani ya chumba haraka sana Shifat akamkumbatia tena Damiani pale pale. Damiani, naomba usiniambie kabisa kwamba una mke. Mimi nimekusubiria wewe tu kwa muda mrefu sana mpenzi wangu. Siwezi tena kuendelea kusubiria Damiani, alizungumza pale Shifat kwa sauti ya chini iliyokuwa na haraka, na kwa alikuwa anasogeza mdomo wake kwenye mdomo wa Damiani. Alianza kupeana ulimi wake kama vile watu wenye kiu kali ya miaka kadhaa. Walibadilishana mate kwa dakika kadhaa, na kwa alikuwa anapapasana sehemu mbalimbali za miili yao. Pale pale wakaanza kupembuana nguo zao moja baada ya nyingine. Damiani, mimi nakupenda sana. Nimefurahia sana kukuona tena Damiani. Mimi nilikuwa naisubiria tu kwa hamu siku kama ya leo, alizungumza pale Shifat ambaye alionekana kuwa na kiu kweli kweli ya dudu, na huku alikuwa anamaliza kumvua shati Damiani, na sasa alikuwa ameshaondoa gauni na kubakia na chupi peke yake, bila kujali kama walikuwa katika mahusiano mengine ama la. Wawili hawa waliufanya usiku ule kwa usiku mtamu kweli kweli kwao. Hakika walipeana dudu katika namna ya kupendeza na kusisimua kweli kweli, na huko Damiani alikuwa anaonekana kuwa mtondo zaidi katika suala la kupeana dudu. Kilichomsisimua zaidi Shifat ni ile hali ya Damiani kuzama katikati ya mapaja na kukomba sali yote kwa kutumia ulimi wake. Alikuwa anachezea kunde kwa ufundi wote aliofundishwa na Mama Shukuru, kitu ambacho kilimsisimua kweli kweli Shifat ambaye huyu alikuwa anazidi kutanua miguu tu kumpatia nafasi Damiani azidi kumung'unya kunde yake tu. Oh, Damiani mpenzi, unanifanya nisikie utamu, alikuwa anazungumza vile tu Shifat, na huku alikuwa anashika kichwa cha Damiani na huku alikuwa anakikandamiza kwenye kitumbua chake, na huku alikuwa anazungusha kiuno chake kwa nguvu, na ilibakia kidogo tu Damiani apoteze pumzi, maana alikandamizwa kweli kweli aendelee kulamba tu asari. Hiyo ilikuwa ni mwanzo tu. Balaa likaja wakati ambao walianza kupeana dudu sasa. Japo Shifat alianza na ule mkao wake wa kuku na nazi ambao alikuwa anaupenda siku zote pamoja na kifo cha mende, lakini baadaye Damiani alianza kumpatia ile mikao ya kupendeza na kuburudisha aliyokuwa amefundishwa na Mama Shukuru ile, na hiyo ilizidi kumkosha zaidi Shifat ambaye sasa alikuwa anatoa kelele za kuugulia utamu waziwazi kabisa. Asante sana mpenzi, asante, umekuja kuniletea utamu wangu Damiani. Jamani, nilimisi sana vile ambavyo ulikuwa unanifanyia. Alikuwa anazungumza vile Shifat ili mradi tu alikuwa anasema kile ambacho kilikuwa kinamjia mdomoni mwake. Kuna vingine ungesema kwamba labda pengine alikuwa anatania, lakini huo ndio utamu wa mapenzi uliokuwa unamfanya azungumze hayo yote. Damiani, mimi sijali kabisa kama utakuwa umeoa. Hapa nakwambia utoke tena, yani hapo umefika kabisa. Sasa hauwezi tena kutoka hapa nyumbani. Ni nyumbani kwako kabisa Damiani. Alikuwa anazungumza vile Shifat na huku dudu lilikuwa linaendelea kusugua tu nje ndani, lakini alikuwa anamaanisha kweli kweli hiki ambacho alikuwa anazungumza. Ukweli usiku ule ni kwamba wawili hawa walikesha wakinyanduana tu mpaka asubuhi. Walikuja kupata usingizi mida ambayo dada wa kazi alipokuwa anamwandaa Arvin kutoka nje tayari kupanda basi la shule. Yani ilikuwa ni saa 11:30 asubuhi. Damiani, usifikirie tena kuondoka hapa. Tulale kwanza, tuna mengi sana ya kuzungumza tukiamka, please. Alizungumza vile Shifat na huku alikuwa anajilaza kifuani kwa mpenzi wake huyu wa miaka mingi kweli kweli. Niko hapa kwa ajili yako Shifat, alizungumza vile Damiani ambaye sasa kwenye moyo wake alikuwa anajiuliza kwamba sasa ndio alikuwa ameungana na mwanamke huyu kama wake ama la, na vipi kuhusu baba wa mtoto wake sasa, huyu mtoto ambaye alikuwa amemuona humu ndani. Sasa wakati hawa wanalala hii saa 11, mimi na wewe sasa tutumie muda huu kupata simulizi fupi ya Shifat, tujue alikuwa na maisha gani kutoka alipomaliza shule na kutengana kabisa na Damiani miaka 6 iliyopita. Ilikuwa hivi. Mara baada ya kumaliza shule na kurudi nyumbani kwa Dar es Salaam sasa, na huku alikuwa anasubiria matokeo ya mtihani wake wa kidato cha 4. Miezi miwili baadaye, yani mwezi wa kwanza, ndipo mama yake alipogundua kwamba binti yake alikuwa na dalili za mwanzo kabisa kwamba alikuwa ni mjamzito. Ilikuwa na mara baada ya kuona binti yake alikuwa anachagua vyakula.
Na alipolazimishwa kula chakula ambacho yeye alikuwa hitaji, basi alikuwa anatapika. Lakini pia tabia ya kula ndimu na kupenda kulala kila wakati, hasa nyakati za mchana, na huku alikuwa anazidi kung'aa kwa rangi yake nyeupe na kunenepa bila mpangilio wowote ule. Ndipo sasa alipoamua kwenda kumpima ujauzito bila Shifat kujua, alibaini kwamba alikuwa ni mjamzito, jambo ambalo liliwashangaza kweli kweli na kuwakasirisha wazazi wake ambao hawa walikuwa wanatarajia kwamba binti yao asome na kuelewa kwa heshima, na hata ufaulu wake mzuri wa form 4 mara baada ya kupata division 2, wazazi wake hawakufurahia kabisa. Na alipoulizwa juu ya mwanaume aliyempatia ujauzito, alikuwa anamtaja Damian kwamba ndiye mwanaume pekee ambaye alikuwa ametembea naye. Busara zilitumika kwa wazazi hawa kumsubiria Shifat ajifungue salama na kisha wampeleke katika shule binafsi na kujiunga na kidato cha 5. Shifat alijifungua mtoto wa kiume ambaye huyu alimpatia jina la Arvin, naye alijiunga na shule ya kutwa ambayo hii ilimsaidia kusoma na huku alikuwa anamtazama mwanae. Mwaka mmoja baadaye alimaliza kidato cha 6 akafaulu vizuri kabisa na kujiunga na chuo cha biashara hapa Dar es Salaam. Wakati wa wazazi wake walikuwa wamemkabidhi nyumba hii kubwa ambayo anaishi sasa hivi, wakamfungulia na maduka mawili makubwa ya biashara pia ambayo haya aliyaita DS Beauty Point, akiwa na maana kwamba Damian na Shifat Beauty Point. Na mara baada ya kumaliza chuo sasa aliweza kufanya biashara kwa juhudi na ufanisi. Aliingiza pesa nyingi kweli kweli ambayo hii ilimsaidia kufungua maduka mengine manne ikiwemo lile la Mbezi pamoja na moja lililofunguliwa huko Njombe kwa kina Felix Mwenda. Muda huo wote kutoka kipindi akiwa mjamzito, Shifat alikuwa anatamani sana kumwona tena mpenzi wake Damiani, ukiachilia mbali kumweleza juu ya mtoto aliyempata, lakini pia Shifat alikuwa anampenda sana Damiani na kumhitaji waje wale mtoto kwa pamoja. Shifat hakuhitaji kabisa mwanaume yote ule. Mawazo yake yote, miaka yote alikuwa kwa Damiani tu, ambaye kiukweli hizo sababu nyingine zilikuwa ni kizegezio tu, lakini ukweli ni kwamba alikuwa na misi muhogo wa mwanaume huyu ambaye huyu walimfanya aione raha ya kunyanduana katika dunia hii. Lakini kubwa kuliko ni kwamba mara baada ya kukaa miaka 6 bila kumwona mpenzi wake Damiani, safari alikuwa amepanga kutenga pesa na muda wa mwezi mmoja akamsake Damiani huko huko Songea bila kujali kama atakuwa ameoa ama la. Ilikuwa ni lazima mfuate tu bila kujali umbali na ugumu wowote ule. Kilichokuwa kinampatia imani Shifati ilikuwa ni kwamba siku ya mwisho kuonana pale na Mtumbo, waliambizana pamoja kwamba hawakuwa wameachana kabisa na kwamba siku yoyote wangekutana na kuendeleza mapenzi yao. Hatimaye sasa leo wamekutana tena, japo Shifati hakujua kabisa Damiani amefikaje pale kwake na kwamba alikuwa anaamini kwamba Damiani alikuwa amemfuata kwa kuwa ni mpenzi wake wa zamani. Lakini siku ya pili alisahau kabisa kuhusu kwenda kukagua mahesabu yake pale dukani Mbezi. Aliamua kushinda ndani wakipeana dudu tu na Damiani. Kazi yao ilikuwa ni kula tu na kupata waini, halafu wanarudi tena chumbani kupeana dudu. Wanapochoka wanatulia kidogo na kisha wanaendelea tena kupeana dudu. Ilikuwa ni popote pale, yani kitandani, sakafuni, juu ya kapeti, bafuni, hata sehemu yoyote ile ile, mradi wangeweza kunyanduana tu kiasi kwamba maji ya uzazi yalianza kukauka kabisa kwenye viungo vyao vya uzazi. Hiyo iliwafanya wabadili michezo sasa na kuanza kufukuzana mle chumbani, na baadaye walikuwa wanatoka nje ya nyumba ile na kucheza kwenye bustani upande wa nyuma wa nyumba ile ambayo ilikuwa ni nyumba kubwa kweli kweli ya kifahari. Damiani akiwa amesahau kabisa kuhusiana na marafiki zake akina Kapate. Ndipo sasa mchana wa siku iliyofuata alipoanza kushangazwa. Ilikuwa na mara baada ya kutambulishwa kwamba Arvin alikuwa ni mtoto wake wa kwanza. Bahati nzuri kwake ni kwamba Arvin alikuwa anasikiliza kile mamake ambacho alikuwa anakisema. Arvin aliyekuwa anatamani kumwona babake alifurahia kweli kweli kumwona Damiani, maana hata shuleni alikuwa anaitwa Arvin Damiani Lambert, jina la Damiani mwenyewe. Walitoka mida ya saa 1 jioni. Gari alikuwa anaendesha Damiani ambaye huyu tayari alikuwa na leseni, alikuwa ameipata kule ambako alikuwa anafanya kazi mwanzo ya kufuga kuku kule, kama nakumbuka vizuri. Walizunguka kwenye maduka mbalimbali ya nguo za kiume tofauti na hili duka la Shifati ambalo hili lilikuwa linahusu masuala ya kina mama tu. Furaha ilitawala kweli kweli ndani ya gari hilo. Walizungumza na kujiachia kwa raha zao na huku alikuwa na Arvin. Na wakati fulani mama yake na Shifati alikuwa anapiga simu kwa binti yake Shifati ambaye huyu hakumficha kabisa furaha yake aliyokuwa nayo. Akamweleza wazi kabisa kwamba alikuwa amekutana na baba Arvin. Mama yake alifurahia sana na kuagiza kwamba Damian apelekwe nyumbani kwa wazazi wa Shifati siku ya Jumamosi. Hilo lilikubaliwa mara moja pia na Damian ambaye huyo kiukweli alikuwa amefanana kweli kweli na huyu mtoto wake Arvin. Siku iliyofuata sasa, ambayo hii ni siku ya tatu kutoka wawili hawa wakutane, ndipo Damian alipowakumbuka marafiki zake akina Kapate sasa.
Mama Arvin, nilikuwa nahitaji kukutana na rafiki zangu maana kutoka juzi hawajui wapi nilipo, alizungumza vile Damian. Hapo ndipo sasa Shifat alishauri kwamba watoke wote ili kusudia akakague mahesabu pale dukani kwake. Napo sasa Damian ambaye alipanga kuto kufuatilia tena masuala ya Latifa na Joakim aliondoka tu na mpenzi wake huyo akaelekea Mbezi. Alimwacha mke wake na kisha yeye alienda kuwaona kina Kapati. Mde akiwa upande wa duka anasikilizia tu kuona kile ambacho kinaweza kumtokea bosi wake, yani Joakim, kutokana na matumizi mabaya ya pesa. Mara kama na bosi wake alikuwa anatoka pale ofisini ameongozana na Joakim na huku alikuwa mwenye furaha kubwa kweli kweli. Sawa basi, wewe panga vizuri tu mahesabu yako, mimi nitakuja kukagua, sawa? Alizungumza vile Shifa tu kwa sauti ambayo ilikuwa imechangamka sambamba na tabasamu la nguvu hivi. Sawa madam, ukija tena utakuta kila kitu kiko sawa, alizungumza vile Joakim, na bosi wake alitoka nje na yeye akamfuata Mde. Vipi kaka, na unaoshampanga tayari? Alizungumza vile Mde kwa sauti ya shauku hivi. Tayari. Unadhani bosi anaweza kunizidi akili mimi? Alizungumza vile Joakim kwa majigambo na kujidai hivi. Mde akacheka kama bwege mwenyewe. Nakubali sana kaka, alizungumza vile Mde kwa sauti ambayo ilikuwa imeificha unafiki hivi. Walipiga stori mbili tatu kabla Mde hajachomekea neno pale pale. Vipi lakini Latifa anaendeleaje leo, maana sijaonana naye kabisa? Si unajua mida ambayo natoka nyumbani ni mida ya asubuhi sana, aliuliza pale Mde kwa sauti ya mtego, maana taarifa zote huwa anapewa na mke wake. Hapo kidogo sasa Joakim akaonekana kunyongia hivi. Anaendelea vizuri tu, lakini kaka yule demda amepondeka vibaya sana, yani utadhani kibaka aliyekutana na wananchi wenye hasira kali, alizungumza pale Joakim akiwa anaonyesha kutoridhishwa kabisa na muonekano huu mpya wa Latifa. Zilipita siku tatu huku Damian alikuwa anaishi kwa kujiachia asionekane mbele ya polisi, na huku alikuwa anashindwa kabisa kujieleza kwa Shifa juu ya kile ambacho kilitokea kati yake na Latifa, maana ingemlazimu sasa kuelezea kwamba alikuwa amemchumbia mwanamke mwingine. Hakika Damian hakutaka kabisa kumkosa mwanamke huyo tena, ambaye ukiachilia mbali uzuri na utajiri wake, lakini Damian alikuwa anampenda kweli kweli Shifa tu kutoka moyoni kabisa. Hata siku ile ya Jumamosi ilipofika, walienda nyumbani kwake na Shifa, yani kule kwa wazazi wake, ambako kiukweli walimpokea vizuri kabisa. Walizungumza naye kama wazazi wengine wanavyozungumza na wakwe zao, na huku alikuwa anamsisitiza kuishi vizuri kabisa na binti yao Shifat. Wakati ule sasa upande huu wa Latifa mambo hayakuwa ni mazuri sana, maana licha ya kuanza kupona vidonda vyake ambavyo vilikuwa vimewachia makovu makubwa ya kutisha katika uso wake, lakini sasa ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa ametegemea kwamba sasa atakuwa huru na mpenzi wake Joakim, atakuwa anakuja pale mara kwa mara nyumbani. Lakini kinyume chake ni kwamba kutoka juzi Joakim alienda pale mara mbili tu na hakukaa sana, yaani ndani ya lisale moja tu angeondoka zake na asingerudi tena siku hiyo. Kitu hiki kilimshangaza kweli kweli Latifa, ambaye huyo sasa alikuwa anakula kwa Mde, na tena siku ya leo Jumamosi mke wa Mde ni kama alimfanya makusudi kabisa, maana licha kujua kabisa kwamba mwenzake hakuwa na chochote cha kupika ndani mwake, yeye aliondoka zake bila hata kuaga na kutokomea zake mpaka usiku wa saa 3 ndio alirudi akiwa ameshashiba tayari. Hakika kama Latifa alilala siku ile, basi alitumia lisale moja tu, na huko masaa mengine yote alikuwa anatumia kusikiliza miungurumo tu ya tumbo lake ambalo hili lilikuwa linamchonyota kwa njaa kali aliyokuwa nayo. Hivyo huyo sasa anawezaje kutoka wakati anajua kabisa mimi naumwa na sina kitu kabisa ndani, alafu anarudi anasema kwamba tayari ameshakula? Alikuwa analalamika vile kimoyomoyo Latifa aliyejilaza kitandani, na huko macho yake alikuwa ameelekeza juu ya paa la nyumba hii ambayo hii alikuwa anaitazama kwa uwazi kabisa. Na ni kwa nini sasa Joakim naye hajaniletea chakula jamani? Alikuwa anazidi kuanza vile Latifa ambaye sasa alikuwa anahesabia migongo ya bati ambayo hii alikuwa anaiona waziwazi kabisa kutokana na kwamba nyumba ile haikuwa imepigwa ceiling board. Pia ni njaa inaniuma hiyo jamani. Angekuwepo Damian hapa vyakula visingepungua kabisa humo ndani. Alikuwa anazidi kuanza vile Latifa ambaye masaa 4 yaliyopita alikuwa ametoka kuzungumza na wazazi wake ambao hawa walimueleza kwamba wamempigia simu Damian, lakini simu ilikuwa ipokelewe kabisa. Lakini lengo lao ilikuwa ni kwamba wanahitaji pesa za matibabu ya mtoto Fatuma. Hakika ilikuwa ni mkanganyiko wa ajabu kweli kweli kichwani mwa Latifa. Yaani hata Joakim naye ameanza kubadilika sasa. Siku hizi anakuja mara chache tu, hata akija hakai sana naondoka zake.
Alikuwa anajilalamisha vile Latifa ambaye alishabadilisha mikao yote na kukosa kabisa mkao ambao ungepunguza maumivu ya njaa tumboni mwake, na kwa alikuwa anazidi kulalamikia mabadiliko ya mpenzi wake Joakim ambaye siku za hivi karibuni hata akimpigia simu alikuwa hapokei kabisa, na wakati mwingine simu hiyo alikuwa anaikata. Joakim naye sasa kiukweli hata sijui ni kwa sababu gani, lakini alikuwa amemchoka tu ghafla msichana wetu huyu kutoka Mpitimbi. Ilifika hatua ni kwamba hakutaka kabisa hata kuiona nambari yake ikimpigia. Aliishia kutoa sauti na kuiweka pembeni na kuiacha ikiendelea kuita mpaka ilipokuwa inakata yenyewe. Wakati karata dume ikikaa upande wa Latifa, huku kijana wetu Damian alikuwa anaishi maisha ambayo hajawahi kabisa kuyaota hata siku moja. Na tena sio kuishi yeye, japo atakuwa karibu na watu wenye maisha kama hayo pia hajawahi. Na huku mida ya jioni sasa alikuwa anakwenda kutembea kwake na Kapati, ambako sasa alikuwa ameshawasimulia mkasa mzima wa kile ambacho kilimtokea na ni kwa nini sasa alikuwa anaishi maisha haya ya kifahari. Siku moja, siku ambayo ilizua kizaazaa, ilikuwa ni siku ya Jumatano mida ya saa 6 za mchana, mida ambayo Shifat alikuwa ametulia tu na mpenzi wake ambaye kwa sasa alikuwa anamuita mume. Walikuwa wamekaa upande wa nyuma wa nyumba yao ile kubwa ya kifahari ambako kulikuwa na bustani nzuri ya maua, kulikuwa na bwawa lililokuwa na ukubwa wa wastani maalum kwa ajili ya kuogelea. Walikuwa wamejilaza kwenye vitanda maalum vya kupumzikia pembezoni mwa bwawa hilo. Ilikuwa ni siku ambayo Damian aliamua sasa kumweleza Shifat juu ya masibu yake yote aliyokuwa amemkuta juu ya mwanamke ambaye huyu alikuwa ameenda kumchukua kule kijijini mara baada ya kukata tamaa tena ya kumpata yeye. Damian alikuwa anahofia kwamba endapo Shifat angejua ile habari kupitia mtu mwingine basi angekasirika. Aliamua kueleza kila kitu mpaka jinsi Joakim alivyomchukulia mke wake na kwenda kuhonga polisi waliomsumbua na kumpiga kama mwizi, na huku yeye alikuwa na waacho wake na Joakim na Latifa wanafaidia na tu viungo vyao vya uzazi, na wakati mwingine walikuwa wanapishana kwenye milango ya dharura ambayo sehemu nyingi huwekwa upande wa nyuma wa nyumba ama gari. Hakika ilikuwa ni hadithi ambayo ilimchanganya na kumtia uchungu mkubwa kweli kweli mwanadada Shifat. Jamani, kumbe huyu kijana ni mshenzi kiasi hiki. Ndio maana hata mahesabu yake hayaeleweki pale kazini. Kumbe alitumia pesa zangu kumuumiza mume wangu mwenyewe. Mimi sasa naenda kumfukuza kazi leo leo, alizungumza vile Shifat kwa sauti iliyojaa machungu na hasira kweli kweli. Haina haja kama hiyo Shifat. Mimi kutoka moyoni kabisa nimeshamsamehe, maana najua kwamba kuna funzo atalipata hapa, alizungumza vile Damian kwa sauti ya kusihi na kuomboleza hivi. Lakini sasa ni kwa nini afanye hivi? Huoni kama alikunyanyasa sana tena kwa fedha za mke wako mwenyewe? Hapana Damian, hapa haiwezekani kabisa, siwezi kabisa kukubaliana na hilo, na watarudisha kila kitu kwako. Au polisi sema nimekosa tu ushahidi, vinginevyo wangetambua gharama za mambo aliyoyafanya. Alizungumza vile Shifat kwa sauti ya kutomsikiliza mtu yoyote juu ya maamuzi yake ya kumtimua kazini Joakim, jambo ambalo Damian alipingana na mke wake huyo. Walizungumza na kubishana kwa muda mrefu kweli kweli. Lakini tambua kwamba kosa lilikuwa ni kwangu mimi ambaye nilimpiga Latifa, na ukifanya hivyo sasa wataenda kunisemea polisi na kuja kunikamata, alizungumza vile Damian akitetea maamuzi yake ya kuachana na swala hilo lake na Joakim. Hivi baba Arvin, kweli unazungumza ukiwa serious kabisa ama? Yaani mume wangu aishi kwa kujificha ficha kwa ajili ya mfanyakazi wangu mimi? Hilo haliwezi kabisa kuwezekana. Yaani taka usitake, lazima swala hili tulipatia ufumbuzi tena leo leo. Ngoja nimpige simu Mama Mbaga nione kama atanisaidia vipi juu ya hili, alizungumza vile Shifat, na bila kuchelewa sasa alichukua simu yake na kupiga kwa afisa huyu wa ngazi ya juu kabisa ya jeshi la polisi ambaye huyu huwa anasimamia kitengo cha dawati la jinsia. Sijui alizungumza kitu gani, lakini kuna jambo lilikuwa limepangwa pale. Je, hili jambo lililopangwa lilikuwa ni jambo gani? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 8 ya simulizi hii nzuri inaitwa Ni Kweli Inauma. Kitu ambacho nimejifunza pale kwamba unaweza kumfanyia baya mtu ukadhani kwamba unamkomoa, na kumbe ndo unamuonyesha njia ya kuelekea kufanikiwa. Wakati huo unahisi kwamba unamuumiza, lakini kumbe ndo unamsaidia atafute njia ya kuelekea kwenye mafanikio zaidi. Kwa hivyo sio kila ubaya unalenga kuumiza. Kuna ubaya mwingine unalenga kukusaidia mwenyewe. Kwa hivyo usiumie kufanyiwa ubaya. Mara nyingine ubaya unaofanyiwa ndio unakupatia akili ya kutafuta njia ya kuelekea kwenye mafanikio. Mimi naitwa Felix. Sehemu ijayo ni sehemu ya 8.